Yeah man, kwa majina naitwa MOISN Tings kutoka Dandora. Yep, jina ingine, my real name ni John Ndamboki. Ya, nimezaliwa Dandora. Yep, nimekuwa kwa crime na God akanichange nikaachana na crime. Juu wakati tulikuwa kwa crime tulipoteza mabesti wengi sana. Na mimi nilianza crime nikiwa at age of 13. Yep, nilikuwa nikipatana na kitu ya msee inabidi tu nimemwekea fiti. Bana, nimemwekea fiti juu nimelelewa na single mother, mathangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Through there, kuna mamangu akipitia shida na my mama alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo analipwa soo tatu. Sasa hangeweza kutusomesha mimi na bro yangu. Ikabidi ni drop shule nikiwa class 8, sikufanya mtihani ya KCPE. From there nikapatana na group Dandora, tukakuwa tukiosha magari. Kwa hiyo harakati tunaosha magari, makanjo wakakam wakatufungia car wash. From there tukakuwa idle, hatuna kazi ya kufanya, tukaanza kuanua majezi za wasee kwa makamba. Hiyo time majezi zilikuwa na pesa sana. Jezi ilikuwa hizi jezi za ball kama hii yenye nimevaa hivi. Kwa hivyo original ilikuwa ukipata original ni soo sita, soo saba. Sasa msee akianika kwa kamba, si tukikam tukianua. From there tukaenda tukigrow grow, tukashikana na group ingine akina marehemu Nasir. Nasir ndo alikuwa bazenga wetu. Ya ule msee ndo alinishow vile wasee wanachukua chukuana. For the first time mimi nikichapa crime, huyo msee alishikaga boy fulani akamkunja mkono, kumkunja mkono juu yeye alikuwa msee wa maacrobat. Sasa ule msee alikuwa ametrain fit. Sasa angekushika hivi akukunje mkono na akuibie tenje. Alafu aniambie, "MOISN, sasa wewe ndio next. Maliza ile tenje." Sasa mimi juu nataka kumuonesha mimi si muoga, lazima ningemaliza ile simu. Ningekuta boy jo ati ameshikilia thiang na kuna mama wa kwake anamtolea kwanza kenfa. Hiyo kenfa unajua nimewashika wote wawili na wasimamisha kwa hiyo mabati. Kuliko nimbonyeze kwanza nadunga kando ya mabati, nadunga kenfa hivi na hiyo pande ingine. Inabidi boy amejikojolea, inabidi nimemchukua chukua tenje. Na nimempona mpaka mambling. Nimeingia ingia nayo. From there tulikuwa na Nasir. From there tukakuwa kuna wasee walitamani tukienda base tunapata magengo wametulia, sisi tuko na matenje tunagawana zile matenje zenye tumeiba tuseme kaa leo, na bado maganji tunagawana lively wakiona. Sasa wale maboi tukaonesha aje, pia nyinyi kama mnadai kutapata hii do, maybe mtu follow tuoneshe vile hii pesa inatafutwa. From there watatu wakaingia, tukakuwa watatu. Hao watatu tukakuwa tukiuguza nao hii reri, ukiona mpaka kule mwisho, hadi kuna siku ingine kulifungagwa na kwa kichaka. Kwa unapitiaga hizo njia tukitokea hapa kwa reri, mtu yote mwenye anavuka ni nayo nayo tunamdandia kumdandia. Yep, saa from there tukaingia hapa reri tukauguza kuanzia pale hadi huko juu. Tukapatana na form na hiyo form tukapata matenje kwa harakati. Najua tu bado mkiuguza kwa wasee mkiwa recover mnaenda base mnaenda kugawana. Sasa nimepiga plane, niko na lugs nimevaa, yani nimedunga tu kiufiti, yani design hadi sansi akiangalia hivi anaona yenyewe huyu ni mkora tu kabisa. Juu mimi nilikuwa napendaga kuvaa malags, lugs za black kwenye plain na katishio ka white na para. Yep, unaona? Na si ati hii nywele mnaiona hapa hivi ati ni huko gani nimeiweka ati nikupenda. Zile madent niko nazo hapo kwa kichwa ukiziona, maana utakimbia. Hadi maneiba zangu sitakagi wajuage shughuli zangu. Juu wakiona yenyewe jo kichwa vile imekatakatwa na matik. Mimi nimepigwa mob na mob yenyewe nimepigwa mara nne.
Before Nasri alienda.
Nasir huyo ndo alikuwa bazenga na yeye ndo alinifunza crime. Na wakati wa mwisho kamkudedi, mimi nilikuwa na injury. Kwa na injury ya risasi ya mguu. Nimechapagwa risasi ya mguu. Yep, saa hiyo Mashete ndo akuje kudedi. Kijana alikuwa anaitwa Mashete. Jamaa fulani alikuwa mzito hivi kibudabuda. Huyo ndo alikuwa anatupigia maspia. Kuja kauliwa pale dumping site.
Nani?
Na Roba wa cruise hapa karo fulani wa posta ndio alimmaliziaga. Juu ya laptop tulikuwa tumeiba jana yake mimi Nasir na kina Mashete. Si wakamada. Hiyo siku tulikuwa baka na Nasir. Si Mashete tukujia asubuhi hapa Bethany akatuambiaje? "Rada, MOISN, tuende mabangi hapa dumping site tuchome." Unasikia si unaenda pale dumping site, kuna base hapa kando ya dumping site, hapa 41 stage. Kuna base fulani inauza goma chipo hapo kando.
Sisi tukaenda hiyo base ya machipo. Sasa hiyo tunanunua machipo hapo tumeume. Kidogo ikakuwaje? Mashete yanionyesha wacha aende. Ikakuwa pana, Odu akasema pana, wacha Muhsin aende akamnazo. Sasa mimi kutoka hivi ikabidi tu nimetoka hivyo niiende. Sasa hiyo tu wenyewe tu niliendea hivi tuambie tu ni God. Juu kumbe Mungu tu ndio Mungu alikuwa amesema siku yako haijafika. Mimi kuvuka hivyo. Si nimeendea manguo yuko dumping site. Kadima kuchukua manguo hivi kutoka hivi. Nasikia pa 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 pa. Kwanza nisimame kwanza nistuke kwanza niangalie rada ni gani. Kuangalia naona beste yenu. Pa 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 chini. Kumbe ule mblena mwenye tumemwibia tonje jana yake mblena alishika na Land Cruiser hadi leo. Kuanzia jana asubuhi, sasa leo asubuhi aliamka tu bado na hiyo Land Cruiser wakitutafuta. Si niko na mashete ameanguka chini. Odu akavuruta, mimi nami nikavurutia dumping site. Wakati nageuka ni epe ule askari kumbe alikuwa ameshani confirm. Akaanza kunifuata, lakini unajua sasa yeye haezi vuka dumping site aingie ndani huko pale mimi niliingia. Alichapa risasi mbili, nikalala na kona ya kwanza nikaiata, ya pili kanipiga ya mguu. Kunipiga mguu haikunipata vizuri, ilipata kando ya kiatu ikabidi nimefanya na nguo. Unaona hadi hapa. Hapa hivi. Unaona ili nipata ikagonga hapa. Nikaragana huko kwa matakataka. Sasa mimi kuaragana nikaamka nikiwa nimetengenezeaje kila la kitama. Nikapeana huko. Kupeana huko saa si unajua unangojea gama news zifike huko mtaa usikie rada ni gani vile kunaenda, pia huwezi karibia hadi huko. Juu unajua umekuwa na wasee fulani na wasee wamefanywa nini, kuna mwenye amebaki, unaona? Sasa unajua mtaa lazima rumors itakuwa imespread. Mtu fulani alikuwa na fulani na fulani. Na sasa wewe mwenyewe hutaki utajwe ama uonekane na familia yao ulikuwa na ule msee. Juu ile familia ingejua wewe pia ulikuwa na ule msee ndio kuja kubaki. Utabaki ngori yote ni wewe. Sasa mimi nikajificha jificha huko dumping site. Rumors ikatembea. Muhsin pia alikuwa nao. Muhsin pia alikuwa nao. Muhsin pia alipatikana. Alipatikana juu Muhsin alipigiwa mbili. Sasa wasee wanashindwaje? Muhsin hadi kama alipatikana, Muhsin ako wapi? Mashete amepatikana dedi, lakini Muhsin ako wapi? Kumbe Muhsin ako dumping site huko ndani amejificha na huko. Sasa mimi unajua juu sasa niliingizia sana, ilibidi nikae dumping site hadi saa 4 ya usiku. Ndio nitokeleze za street nijue kunaenda endaje. Kufika mtaa yeye nakuwa Muhsin wewe. Naambia mimi niliponea mageng. Mimi niliponea. Mwenye alibaki si mimi, ni Mashete ndo alibaki. Si tukapatana tena na Odu. Tukapatana na Odu tukachapiana, akanionyesha Muhsin rada. Umesikia rada vile imeenda tukua na Mashete akabaki nini? Kuna swali umeniuliza hapo nyuma. Odu alienda wapi? Nasir ni marehemu sasa tukiongea hivi. Alipigiwa marisasi hapa Mlembe na ndio akamkudedi. Hii mission ya yenye ilituma kuja kudedi. Kwa tushachora, lakini sasa mimi nilikuwa na injury. Na hiyo injury ndio ilinisaidia. Kumbe hiyo siku yenye walienda kuchapa order, walipiganga club order. Ile club vile walipiganga order, walirepingi madam hapo ndani. Waiter, walimrepingi wakiwa vijana wanane. After kumrape, wakaiba klabu na wakaiba mado na wakatoka na mamzinga karibu gunia nusu. Wakakamnazo huku kwa street. Kamnazo nikapatana na Nasir akiendesha kabaiki. Alikamadi marima zangu. Hiyo masaa nilikuwa niko mwisho, ndio niko na ka injury sana, niko na mtu wangu hapo hivyo ananifulia fulia tunguo, nikimchapia story tu hapo nyuma. Nikasikia genje imebishwa. Mimi kuona nikapata Nasir na bike. Ananiambia Muhsin rada, mbona jana ulikata kuingia shughuli? Nikamwambia mimi yenyewe kusema ukweli mimi nilikuwa na injury. Hadi mwenyewe ukiangalia nina injury, singefanya shughuli yoyote. Nikauliza shughuli iliendaje? Tuliingia hivyo klabu tukachapa ikaitika. Sasa niko na mamzinga, sijui tuende nawe Saika kwangu nikikupatia gama open na maviatu zingine hapo size yako niliona zitakuba. Na nikikupatia mamzinga hadi kani nne kuja ujibambe. Nikamwambia ndugu, mimi yenyewe kusema ukweli mimi kuna vile tu mimi nakaisi. Alafu leo vile movement ya Dando iko, mimi sijaiona fiti. Kuna msee fulani nilimpata kwa saloon. Na huyo msee nilimpata kwa saloon alikuwa anajifanya anauza mayai. Huyo msee ndio akuje kunigutuka mimi hutembea na wewe. Alikuwa anaambia mama, akiulizia mama kama najulikana ama wanajua Odu.
So nani huyo alikuwa anauza mayai?
Ni karao mwingine jo anaitwa Mosioka. Na ule ni madara man. Ule ni madara. Hadi pali yako jo, mimi namwambia yenyewe mimi kusema ukweli, mimi nilishachorea crime.
Zaidi kufundisha maboy wenye kwa street crime si fiti. Juu Musyoka vile alifanyanga ule kijana, anafanyaga unyama. Siodu nikamwambia huo karao nilimpata akiuliza mama, akiuzaga tu mayai. Anauliza mama, unajua huyu na huyu amepita saa ngapi hapa amekuwa, akaonyesha vile alienda. Kumbe ameonyesha choche ile yangu. Walimuka. Unajua hajaniona yeye. Lakini wenye wanamshuka wamenio na wananijua sawa wangenipatiana. Nikajua yeye ni kungori. Alafu mjamaa alikuwa mpiga kabuti anauza mayai, amevaa kinini kingine alafu ameweka zile nini za kuku hivi. Sasa ukiangalia unaona huyu ni fala, kumbe ni sanse man. Sawa? Ametufichia white huyo jamaa ndio yule alikuwa amedunga yeye hadi ukiona ni fala. Alafu amevaa hadi maflota. Ampigia maflota man. Si mimi nikakimbia hivyo maeria zangu vile niliona kumeusi. Nikadra trace ikabidi nimeenda kujificha Marima. Siodu akakama kanibishia gate. Ananiambia niaje Muhsin? Ah, tuende hivyo Saika. Nikamwambia mimi siwezi enda Saika. Kuna vile nimepata hawa see. Nimepata jamaa fulani nimesikia akikuulizia na akiniulizia majina na akionyeshana hadi picha. Na sisi cheki fanya aje? Wewe endea hizo vitu, wewe niletee. Hebu niambie hiyo siku jamaa kuna manguai kwa hii box ya Dunhill. Imejaa manguai karibu chuani na ni makorokoro. Ikakuwaje Muhsin fanya aje? Shika hizi makoro, akanipatia koro ngapi? Tatu. Akaniambia hii moja nikisema ndio niendage sasa tigi kimoja, alafu shika hizi bramba, akanipatia bramba tatu, akanipatia gadhao tatu. Kumbe ni siku ya mwisho mjamaa ananipatia vitu man. Hebu niambia kudedia mbali. Sasa hiyo tu alitoka hivi, mimi nikarudi kwa plot, akaniambia naendea mamzinga akamu na kiniletea hizo open. Jumia ali insist tuende naye Saika, nikakataa. Ali insist mara kaa nne, twende Saika, twende Saika, nikakataa. Akaenda. Kufika tu hapo chini wa Mlembe, kwangu ilikuwa ichoche. Kufika tu chini hapo wa Mlembe, nikasikia tena toa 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 toa. Mimi nikadhania ni kwangu kumedungwa. Na si unajua kwangu bado kulikuwa kuna heshima gang. Kuna vijana wamekomboa nyumba hapo hivyo. Leo plot hatukuwa tunalipa, tulikuwa tushai grab. Mwenye plot tulimkimbiza ikabaki sisi ndio tunasema ile plot. Ile plot. Yaani hapa tu Nairobi hapa Phase 3. Tukakimbiza mwenye plot, mwenye nyumba, tukachukua hiyo plot ikakuwa ni yetu, hatulipi rent. Sasa mimi nikakombolesha waizi. Kuna waizi wa koto, kuna waizi wa snatching. Kila mkora ako wapi? Hapo ndani. Sasa ujue blanda nilikuwa tukiaga hapo ndani. Wewe ni mwizi, mimi ni mwizi. Kwa hivyo mwizi pia anaibia mwizi mwenzake. Sawa? Wakoto hata ukiacha nyumba yako vibaya anakuja anapiga nyumba yako koto. Sawa? Na sisi jina nyinyi mkienda kuiba hizi magas, mabravia mkikuja nazo mnazisunda kwa nyumba.
Wenyewe kwa wenyewe.
Sina sisi tunavunja kifuli, tunazibeba tunaenda tunauza. Sasa tuko tunaibia hadi si wenyewe kwa wenyewe. Juu jeshi ya koto, tuko tunasemaga jeshi ya koto ni waoga. Lakini jeshi ya round, jeshi ya round ni mabazenga wewe. Unacheza kijana amebeba kenfa hapa hivi, na amebeba dikwara bado na anaingia shughuli na inaivana. Sasa utajilinganisha wewe na msee mwenye ameenda kunyemelea kifuli ya mtu. Ule ni muoga. Ule ni muoga. Sasa sisi tulikuwa tunangojea wanaenda naiba, tunakuja tunawaibia. Yaani mwizi akienda kuiba, unamuibia pia wewe. Unaona? Si after kusikia hizo tua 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 tua, ikabidi si wote tumerukia juu ya mabati, tumedhania ni sisi tumekutwa wapi kwa hiyo plot. Sasa ni kila mtu ni morifu. Kumbe mjamaa mwenye alikuwa tu na yeye dakika tu mbili. Sasa hiyo tu nimeenda kukaa tu hivi chini nimewasha kile kibangi yenye amenipatia, bangi amenipatia ni set. Zile nimekiweka kwa mdomo hivi nimeenda kuwasha hivi ni set. Ndio nasikia toa toa toa. Hadi wa leo hiyo bangi sijaivuta.
Oza. Tugonge.
Unaona hadi wa leo. Hadi wa leo ile bangi sijaivuta. Niko gani nimeiweka inakuwa ya kumkumbuka. Juu ndo alinipatiaga ile bangi. Ile bangi mushinda kwa kuismoke. Juu mimi siku ya mwisho yenye alinipatiaga, yani nikiionaga hivi nikumbukaga ule msee. Juu ule msee alinipatiaga bangi tatu. Hizo mbili nikachomaga, moja nakuwaga nimeiweka ya kumkumbuka. Hii yenyewe alinipatiaga ni Odu alinipatia.
Tukakupea tire ukasikia mlio.
Si after kunipatia tu ile bangi mimi nikaenda kusetia kwa nyumba, yeye ameteremka hivi chini ndio nilisikia toa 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 toa. Toa toa toa.
Hao bidhaa alikuwa amechukua ama ni under trace?
Walikuwa dressiwa, si nimekuambia kuna makara walikuwa wamevaa ma civilian. Wameshinda mchana dando, ungewajua, unanipata? Lakini kwa hiyo harakati, hey, kumbe mwenye alipatikana hapo Mlembe vile tu tuliachana naye hivi ni Odu man. Wakampigia marisasi hapo na ndio kuja kumshoot alikuwa na sister yake. Sana Nasir ilibidi amesukuma sister yake hivi, yule askari alienda kumhema.
Risasi hadi sistaki akiwa hapo na kuna watu hapo. Nasira akaona sistaki atafikiwa, akasukuma ule dadake hivyo kando. Akaenda kuchapa ya mabega hata karibu yule sanse, ile harakati wanang'ang'ana na ule sanse. Hiyo kitu ikampiga wapi? Ikapiga ule sanse mguu. Sanse kuanguka chini. Kumbe kulikuwa na Mosioka akatokea na huko juu kwa gate kwa Mlembe. Akakuja pia akichapa. Kidogo kidogo niko na wengine tena wamekuja na wengine walikuja nikaa walikuwa wamejipanga hapo. Kuna wenye walikuwa ma civilian, kuna wenye walikuwa na madinga, kuna kina Chege, kuna kina Wambogo, waka kama wame ringi smoke saa hivi. So ule kijana ule askari amedunda, yeye sasa ndio amebakia king'ang'ana achukue hiyo kitu ashachukua. Kuna kuchapa hivi, kuna mwingine alimtokea juu akamchapa. Kuangalia mbele tena kuna wengine walikuwa na mapasa na wakashuka wakiwa wameanza kucha. Akampiga risasi ya hapa ya shingo. Toa! Hii shingo iko inaonekana. Jamaa amededi lakini bado wanamuongezea. Walimchapa karibu risasi around 20 mtu mmoja. Pa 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 pa. Yule msee ndo alikuwa dangerous. Unajua yule msee hakuna sanse yoyote alikuwa anamjua. Ule msee alikuwa anafanya masini na hakuna msee mwenye anamrada. Unaona? Odo akakama kadedi, takudedi tukamzika. Mashete pia tulimzika. Hao wawili tumepoteza.
Wewe unazika tu bado unarudi kwa huyo.
Si ndio? Sasa utafanya nini? Hakuna kazi. Kama hakuna kazi, si mimi nakuibia tu. Juu damu ilikuwa ishaniingia. Unajua damu ya wizi ikisha kuingia ndani, ushazoea kuchukua hizi haraka haraka. Kutoka pale inakuwa
Ni problemu.
ni problem, inakuwa 50-50. Ni either uokoke ama uingie ndani ama udedi. Ama si hivyo, uamue mimi mwenyewe nimeamua ni change. Unanipata? Si hawa kadedi, mimi nikajua mabeste washa dedi. Nikakuja nikashikana na Omondi, tukaenda Lucky Summer kuiba. Sasa mimi kitu yenye likamigi nikastuka sana, niko na best yangu akichomwa akioka moto. Tuliendaga Lucky Summer kuiba. Juu tumeogoza mtaa wasee wame, yaani hadi tuwezi kaa mtaa. Mimi kama nilikuwa nalalaga juu ya mabati juu kwa nyumba singelala juu anytime ningetolewa kwa nyumba juu nilikuwa nishaharibu mtaa yangu kabisa.
Ulikuwa unaiba area.
Mimi nilikuwa naiba area yangu. Kwani nadanganya? Kwa naiba area yangu nikiona imeusi naenda area zingine naenda kuiba. Yep, lakini saa tukatoka hapa siku ingine tukaenda Lucky Summer. Hapo ndio niliwitness best yangu akidedi. Tulitoka naye fiti tukaenda kujaribu kupiga koto.
Laki.
Lucky Summer huko kwa Jaluo. Yes, tukapiga koto ikaitika. Tukabebana na TV, gas na ufa na brave tulikuwa tumeweka kwa Nigeria bag. Na suitcase tulikuwa tumeweka ufa ndani na mavitu zingine ndani ndani, ma laptop nini. Sasa kuteremka nayo kwa stairs. Mwenye ile nyumba akakuwa ametuona. Alafu Radaman alikuwa msee kilimi. Tangu akwambie ngori imekam. Aya ya ya ya, nakwambia tuliona gasini man. Tuliona gali kama movie man.
Radaman ya ana stamina.
Radaman anapiga tenje, lakini tangu watu ile maneno ngori nimekuwa ni blanda, anaitwa Peter Starmer, tulikuwa tunamuita Peter Starmer, lakini alikuwa pia mfiti kwa James. Peter Starmer kwa Radaman akanipigia simu. MOISN ngori. Ngori. Ay, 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 ay. Sasa hiyo anasema mjamaa alikuwa ashapanda stairs. Basi sisi tuko katikati tukiteremka tunateremka. Jamaa akapatana na sisi na suitcase, akaona ile suitcase ni yake. Akiangalia Nigeria bag anaona ni yake. Akiona Mwangi tu anaona ni yake. Si mjamani apande kwa stairs mbio mbio. Ananiuliza, kwani hizi vitu zinakaaje ni kaa ni zangu? Unaona? Sasa ananiuliza hizo vitu ni kaa ni zangu zinakaaje? Anambia vitu unajua zufanana wewe huko unakuja kutupima ama. Si mnaenda ushago unakuja kutuambia nonsense, acha ujinga wewe. Vitu zufanana wewe.
Unahama.
Acha ujinga. Si mnaenda ushago. Si akapanda. Kupanda. Kuingia kwa nyumba yake hivi. Kitu ya kwanza alifanya alipiga nduru. Woi! Woi! Woi, ukisikia mwanaume amepiga nduru, usione ni mchezo. Jua ni kunoma. Mimi nimeanzia chini ya chini nijirushe kwa balcony. Floor mbili. Nijiachilia. Unajua katikati ya stairs kuna hii nini huko space fulani huko hivi, alafu wamama wanafua manguo. Sawa, sasa wamama kuna mama huko wanafua nguo. Wanasikia kwa hizo mabeshen. Bua! Wanasikia nimeanguka.
Sasa blanda ya sabuni ikiwa chini, alafu sasa hiyo floor iko ni ya nini? Tiles. Walai mamangu huwezi ng'ada. Hebu niambie, nilijaribu kuamka hapo mara kaa nne naragana. Dua, dua. Nikashindwa kwani siku yangu leo imefika hapo. Najaribu kung'ada, sing'adi. Ni kuharagana kuharagana. Sasa ilibidi nijivurute jivurute hivi na matako hivi nijivurute vurute haraka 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 hadi kwa gate ndio niamke niulale. Sawa, best yangu mmoja alishindwa kuruka. Anaitwa Dimore. Kushindwa kuruka, mimi ikakuwa nishafikia gate. Peter Starmer yeye alishang'ada. Mimi nikang'ada, yeye akabambwa. Kubambwa mimi vile niling'ada kufika nako mbele nikaona huyo ni brother, sifai kumwacha raha. Sifai kumwacha raha, nitaenda kuambia nini wase? Si ikabidi nimrudie. Kumrudie sasa, unajua yeye ni kung'ang'ana na raia, ti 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 mavidevu hapo, yeye nikijaribu kufikia yule boy ndio nimsaidie. Nakwambia pia mimi nikagrab hiyo. Nilipigwa chuma ko chini. Nilikoza nilianguka hivi straight hivi nikaanza mpigwa shock. Sawa, nikalala. Si nikaanza kuwekelewa na ekelewa makuni na ekelewa na ekelewa. Dimore naye anatandikiwa kando yangu. Mimi hadi kale ilifika mahali kabidi nimejifanya nimededi man. Unajifanya umezima ile unachapwa usikii kitu. Juu mwili yako yote ishaganda. Je, kugongo. Si nikajifanya sana nimededi. Wanatingisha hivyo na jamaa tingiki. Nikajifanya kabisa kabisa. Nikasikia leta tile. Leta tile. Leta tile. Mjamaa mwingine anasemaje? Mafuta iko hapa kwa nduthi, tafuteni pipe. Wa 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 wa. Nikiona ni mchezo sasa ilibidi nimefungua kwanza kama macho pamoja na demera naona ni mimi ndo naletewa tile. Nikaona si mimi, kuangalia naona best ndo anaekelewa tile, akawekewa tile mbili. Kama ya kwanza kwa hapa round na ya pili. Tanki kavurutwa hivi mafuta. Kamwagia. Maana nakwambia nari niliona tu nari inaenda kuwashua hivi. Sijui nguvu ilitoka wapi. Sijui nguvu ilitoka wapi. Hapo ndo nilijua ganyia Mungu. Akisema yako haijafika. Haijafika. Unanipata? Budali nilipata nguvu ingine. Nikaamka hapo. Vile niling'ang'ana nayo raia na nikafika kwa mtu sikujua. Sema tu ni Mungu tu ndo alinisaidia. Jua nini? Kitu yenye nakumbuka hadi wa leo. Best yangu akilia. Akiniambia tu, Mohsin walai Mohsin. Usiniache tu rahani. Mohsin usiniache tu rahani. Sasa analia hivyo nari ikawa. Kiberiti kawashwa katika kiberiti. Maana ule kijana alididingia kiliaga tu yenye Mohsin. Mohsin. Oye tu Mohsin walai nakufa tu yenye unaniacha tu hiyo na kuacha tu hiyo design yenye tumekuwa nayo Mohsin tu walai. Sasa mimi nikashindwa nitafanyaje. Kuna mahali pengine hadi yenyewe ukijaribu. Mimi nilijaribu vile naweza nimsaidie kumtoa rahani nikapatikana pia mimi nikaanza kugo. Sasa kuna mahali pengine inasemekana gaje Mungu anasaidianga mtu mwenye anajisaidia. Kelele peleka huko. Mungu anasaidiaga mtu mwenye anajisaidia, sawa? Mimi best yangu jo alichomekaga hivyo nikiona. Nikaruka kwa mto ya Lucky Summer. From there nikaingilia dumping site. Nikiwa huko kando ya dumping site sasa ndio naona moto ikimwaka vizuri. Hadi wa leo hiyo kitu huniuma. Hiyo kitu hadi kutoka kwa mind inakuwaga tu ni ngumu. Lakini tuseme tu God. God ndo ameniweka hadi pale mimi nimefika. Mimi nimeona mabeste zangu wakidedi through crime. Tumekuwa wengi. Tuko mavijana more than 15. Na si tusema 15. Lakini nikiamua kuhesabia mamaiti ngapi tumezika, utastuka. Mabeste wangapi tumekuwa nao, utastuka.
Wakidondoka.
Wakidedi tu. Na nikisema ukweli, si tusema ni 15, lakini pande yetu kwake ni 15. Tulikuwa more than 32. Tulikuwa more than 32.
Wote wamerudi.
Watu wamededi. Sasa tumebaki wangapi? Wanne. Kwa hivyo tunaweza sema God ni mfiti.
Kuna sababu.
God ana sababu ameniweka hapa uhai. Na mimi nitazidi kuelimisha mayouth hapa nje kwa street, kuambia crime si fiti. Wazidi kujituma juu tumepoteza mo.
So after kuchorea life ya crime, maisha ilikuwaje?
Maisha ilikuwa ngumu, unajua ndio ujikubalie yenyewe umeacha wizi bado ni kazi. Imekuwa ni ngumu juu wife yangu alinitoka, aliendaga na mtoi. Sasa mimi tuseme tu God ndio amenipush sasa hivi kazi yenye nafanya hapa kwa street ni kuelimisha mayouth hapa nje, kuambia crime si fiti, kupatia mama mapads, kupatia wasichana ma single mother pia tunawapatia mapads, tunawapatia mapampers, tunawapatia maunga.
Yep, kuna mavijana bado tumekuwa tukiwa support, tunawachukulia mkoko, tunawachukulia magumboots, gloves, wanafanya kazi. Juu mimi mwenyewe nikiona kijana akijituma, mimi hiyo ndio furaha yangu. Ningekuwa hadi na uwezo mkubwa yenye naweza saidia tu wasee kwa street. Juu mimi nimelelewa hapa kwa street, naweza change vijana wengi sana. Kwa hivyo ningeomba wasee wa come through wani support. Na kuna hii group yenye tumeijenga ya tuko na HKTV, tuko na bado kujenga Kesho Foundation, na hiyo ndio imekuwa ikitu push. Tukiomba sana wasee wa come through, watupatie pads, watupatie hizo pampers, watupatie maunga tuweze kulisha wasee wenye hawajiwezi hapa kwa street. Na bado God akini bless sana, ningeweza kuingia tu huku town, kuna machokora wanalalaga kwa street, ningetaka kuwasaidia, nilikuwa nawapelekeaga chakula, nipate hizi vitu za kushave na washave. Yaani mimi naweza furahia nifanye kitu kaa hiyo, niende orphanage, nifanyie watu hivi vitu tu za maana. Juu God kama amenipatia hii uhai, nafaa nifanye kazi fiti kuonesha wasee mimi nisha change. Wasee, yeah, hivyo ndio mimi nadai kudo.
Giving back to society.
Kwa hivyo bila support ya wasee sitaweza. Na kama wewe ni kijana uko pale nje, wizi hailipi, wizi hailipi. Mimi kusema ukweli, mimi nimeiba miaka yote. Nini imenisaidia nayo? Niko na nyumba, niko na ploti, sina kitu. Yaani ile ni pesa ya swara, pesa ya laana. Unaona? Kwa hivyo kama ni youth, amka asubuhi, fagia.
Kwa mtu yote mwenye umewahi dhulumu kwa laini yako ya Mungu, unaweza mwambia nini?
Mimi naweza muambia nisamehe. Sikupenda. Najua nilimkosea, lakini sikupenda. Kwa hivyo kama kuna msee yote nishaidhulumu hapo nje, nishaimdunga, nishaimuibia, nishaifanya nini, naweza muomba tu anisamehe.
Na saa hii venye wangu unazunguka online, mtaani ukitembea ukiambia wasee waache crime, wanga wanakuchukuliaje ama wanga wanachukuliaje?
Kuna wasee wengine huwa wanaona kama mimi ni wazimu, kuna wasee wengine huwa huongeaga vibaya, lakini mimi kuna wale wanajua MOSIN yenyewe alikuwaga pale na vitu zenye alikuwa anafanya zilikuwa mbaya, lakini sasa hivi amechange. Pia sisi watoto wetu watachange juu kuna mama wengine wanaleteaga watoto wao wakiwashinda na waongelesha na wapatia makazi. Yep, lakini zile jobs zenye tuko nazo hapa ni kidogo. Na tuko na mamwesha hapa mtaa. Lakini zile vitu zenye mimi nafanya hawawezi nipiga support. Ningeomba sana mamwesh, mtu yoyote kama ni MCA, kama wewe ni nani kwa gava, hebu kamuni through. Kamuni through. Mimi si ati mimi ni MCA. Mimi ni God tu amenipatia tu kazi nifanye. Unaona? Pale hizo vitu zinatoka, hakuna msee pale anajua pale zinatoka. Zinakaa mtu zikam. Ni God tu, tuseme God ndo ananipatia nifikishie vijana. Kuna idea bado ingine nilikuwa nishasoma ama vijana wa Dandora tukitaka bado waachane na crime. Tungepata msee mwenye anaweza tusupport na troli za mayai kaa tuseme mbao ama 40. Zitatusaidia sana. Na wewe kama utaisikia crime hapa mtaa, kuja uniulize swali. Juu already nishasoma akili ya ma youth. Nimekuwa hapa ghetto, nimekuwa pia mimi ni dingo na nikachana na udingo. Sasa hivi nasaidia madingo achane na crime na nasaidia mavijana wamelemewa wazazi wao. Kwa hivyo ningetaka sana wasee wa come through watu support. Peke yangu siwezi. Peke yangu siwezi. Mimi naomba sana msee yote mwenye amewatch hii video, msee yote mwenye ataona hii story, kama ni through na niko na evidence, mnaweza ona vitu zenye ninafanya kwa society. Unaona?
Tutaitupa hapo hivi.
Tutaitupa hapo, tutailink hapo, mtakuwa mkiziona. Kwa hivyo ningeomba sana kama ni through mnisaidie, ndio tusonge mbele pamoja.
Weka namba, weka namba, weka namba.
Namba yangu ni 07 58 32 75 44. 07 58 32 75 44.
Jina
Chorea Crime. Jina italeta John Ndamboki Musau. John Ndamboki Musau. Aya, Mageto Youth, form ni kureform na God bless. Na pia hii message itafikia wasee wengi na wasee watashare kwa wasee wengine na wengine washare kwa wengine, ndio tuweze kuelimisha mavijana crime si fiti. Tuzidi kujituma, form ni kureform, chorea crime siku zote tu. Siku zote MOSIN Things.
na share hapo.
Na channel yangu unaweza nipata through MOSIN Things. TikTok unaweza nipata tu MOSIN zote.